Serikali kuu imetakiwa kutengeneza taratibu mwafaka za kuwapa walimu malipo yao ya uzeeni pindi wanapostaafu, kwani walimu wengi katika kaunti ya Lamu wanaostaafu huaga dunia kabla ya kulipwa fedha zao za uzeeni. Rahma Rashid ana maelezo zaidi kuhusu kilio cha walimu hao.
Takriban walimu 7 katika kaunti ya Lamu ambao walikuwa wamefikisha umri wa kustaafu miaka 60 wamefariki ndani ya kipindi cha miaka 5 huku wakisubiri fedha zao za uzeeni. Ni hali ambayo imewatamausha pakubwa wale wadau wa masuala ya muungano wa walimu, huku wakishinikiza haja kwa serikali kuweka mikakati inayofaa walimu wasiweze kusubiri fedha zao za uzeeni kwa miaka mingi wanapostaafu.
Serikali inatumia walimu, wanatafuna kama mua, ikisha utamu inawatupa na haina haja naye tena. Walimu wanapofika umri wa kustaafu, wanapostaafu, wao ndio wakati muhimu wanaohitaji kuangaliwa. Pia wanakaa for many years bila ya kupata malipo yao ya uzeeni. Umemlekeza nini huyu mwalimu?
Ni walimu wengi hata wa adult education ambao hawajapata kitu tangu waretire, wanapata tu ile ya mwisho wa mwezi kidogo, lakini ile mbumu mkubwa imezama. Kwa hivyo walimu wameumia, wamekuwa demoralized, wamekuwa hawana morali kabisa, wamevunjika moyo. Na hata walimu wengi sasa hivi ukioji huku manyumbani utasikia hakuna mwalimu hata mmoja anataka mtoto wake awe mwalimu. Kwa hivyo inaonyesha in future tutaenda kuagiza walimu kutoka nchi za nje, maana watu walimu wote saa hii hakuna mtu anaambia mtoto wake kwamba anaweza kuwa mwalimu.
Mimi siwezi niajiriwe na kampuni A alafu mwenye wakati mshahara nilipa kampuni A alafu kampuni B ndio nilipe pension. Haingia akilini. Yule yule analipa A ndio atakana B ifanyaje? Kwa hivyo kiwa TSC ndio alimwandika kazi, ikampatia mshahara, kisha kata pension hahusiki, ni kinyume kabisa. Kwa hivyo kitaka hapo ndio pahusika pakubwa. Sababu gani? Yule ndio mtu wa kurahamiwa, ndio mtu wa kusikitikiwa, ndio mtu wa kusaidiwa.
Tume ya kuajiri walimu TSC imetakiwa kuchukua jukumu la kuwalipa walimu fedha zao za uzeeni pindi wanapostaafu badala ya kuchukua faili ya fedha zao za uzeeni kwa idara ya pension. Kadhalika, wabunge katika bunge la kitaifa nao wameshurutishwa kupitisha sheria itakayomsaidia mwalimu anapostaafu kupata fedha zake kwa haraka. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.